Aryan Khan, mtoto wa star wa filamu za Bollywood Shah Rukh Khan, anaendelea kusota jela baada ya mahakama maalum ya Mumbai nchini India Alhamisi hii kutoshughulikia ombi lake la dhamana. Mahakama hiyo huenda ikatoa msimamo wake kuhusiana na ombi hilo Oktoba 20. Aryan Khan alikamatwa kwa kuhusishwa kwenye tukio ambalo dawa za kulevya zilipatikana kwenye meli iliyokuwa inaelekea pwani ya Mumbai. Wakati wa kusikilizwa kesi hiyo Alhamisi hii, taasisi inayopambana na dawa za kulevya NCB ilidai kuwa Aryan alikuwa mtumiaji wa kawaida wa dawa zilizozuiliwa nchini humo kwa miaka kadhaa. Wakili wa Aryan, Amit Desai, amedai kuwa Aryan kama mtumiaji wa mwisho alikuwa ni mtu aliyeathiriwa na matumizi mabaya ya dawa hizo. Wakili huyo alitoa hoja mahakamani hapo kuwa Aryan na wenzie ni watoto na hivyo wanapaswa kupewa dhamana. Hata hivyo, NCB ilidai haikubaliani na kuwa kuhusika kwa watoto kunaweza kuwa sababu ya kufikiriwa kupewa dhamana. Jumatano hii, ikiwa ni siku 10 baada ya Aryan kukamatwa akiwa na rafiki yake Arbaaz Merchant pamoja na mrembo Munmun Dhamecha, NCB ilipinga kutolewa kwa dhamana ikidai kuwa uchunguzi umebaini uhusiano wake kwenye njama na ununuzi haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Pia ilidai kuwa Aryan Khan alikuwa na mawasiliano na watu wanaoshukiwa kuwa ni mtandao wa manunuzi ya dawa hizo. Wakili wa Aryan ameelezea madai hayo kuwa ni ya ajabu na kwamba mteja wake ameteseka vya kutosha. Amedai kuwa Aryan amebambikiziwa neno usafirishaji haramu wa dawa za kulevya, ingawa hakuna madawa au kitu kingine kilichopatikana kwake. Kuhusiana na Aryan Khan, kunaweza kukawepo taarifa kuwa alikuwa na dawa, lakini hilo ni wazi si kweli. Aryan hakuwa na dawa zozote na hakuna vitu vinavyomuunganisha na wengine ambao taasisi inadai dawa zilipatikana, alisema Desai. Kwa upande wake, Anil Singh anaiwakilisha NCB amesema chats za WhatsApp za Aryan zimeonyesha mazungumzo na raia wa kigeni kuhusu mzigo mkubwa wa dawa kali ambazo haziwezi kuwa za matumizi binafsi pekee. Singh aliiambia mahakama hiyo kuwa licha ya Aryan kutokuwa na dawa za kulevya, mawasiliano yake ya nyuma yanathibitisha kuwa amekuwa akitumia dawa za kulevya katika kipindi cha miaka michache iliyopita.